Yes, karibu sana mdau mkubwa wa michezo kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia yale mazuri yote ambayo yanaendelea kujili ndani na nje ya nchi. Bana, hiki ni kitu cha maana sana endapo kitashuka timu ya Yanga. Ni basi fulani jipya lenye mwonekano mzuri, lakini pia kila siti ina TV, kuna fridge, lakini pia kuna choo, wakati wapo kuna vitanda. Baada ya muda fulani wachezaji wanaweza wakapumzika pale ambapo basi kunakuwa kuna hitilafu ya aina yoyote. Lakini muonekano wa mabasi haya makubwa kabisa, lipo basi la Azam TV, lakini pia ambalo lina Azam TV, yani I mean Azam Football Club pia, lakini lipo basi la Simba yenye ukubwa wa design hii na yenye uwezo mkubwa wa kubeba vitu vingi sana mle, basi lenye hadhi ya juu sana. Kwa wananchi inaonekana sasa ni ndoto yao ambayo walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu sana, na hatimaye inakwenda kutimia baada ya msajili wao sasa au mdhamini wao mkubwa kabisa wa kuitwa GSM, yeye sasa akiwa anatarajia kuweza kutushushia basi jingine kubwa kabisa la aina hii na jipya kabisa. Wewe unamwombea kipi kikubwa kabisa mdhamini huyu hapa GSM katika kuiendeleza klabu ya Yanga kutokana na mambo fulani ambayo wametangulia kuyafanya yakiwa ni makubwa sana? Sasa ni zamu ya kuweza kuleta basi. Wewe unaipokeaje habari hii nzuri kabisa ikiwa ni basi jipya kabisa la Yanga? Pitisha komenti yako ili tuweze kufahamu pia maoni yako, na usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili uendelee kupata habari zote kama ambavyo nimetoka kukuambia.